Star Religion, utajua mambo mengi ajabu, utaona vipaji mbalimbali. Moto wetu matendo ya kanisa, Mungu kwanza, mengine baadaye.
Na mtazamaji wa Star TV na Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Matendo ya Kanisa. Matendo ya Kanisa, tuko mkoani Shinyanga, katika jimbo la Nyanza Gold Belt, ambapo wao wana siku ya hitimisho la mikutano ama sikukuu ya vibanda hapa takriban ya wiki nzima. Karibu nikualike tuwe pamoja nasi katika kipengele hiki cha uimbaji na karama. Lakini kabla sijaanza na uimbaji na karama, watakuja waimbaji walioalikwa rasmi hapa katika mikutano hii, The Light Bearers kutoka Dar es Salaam watakuja hapa. Mnapopanda jukwani, karibuni sana jamani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja niwaambie siri moja. Mwenyekiti yuko hapa. Star TV na Star Region tuna mialiko zaidi ya 73 Tanzania ya makambi. Lakini walioongoza kwa mialiko ni NGBF. Mjipe amina. Hapa muenjoy, mseme amina za kutosha. Sawa jamani? Unaosema mganga. Kama sikosei. Kwa mganga. Ndio wimbo wanaokuja kutufungulia kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Karibu tuambatane sote katika uimbaji na kipaji. Kumbuka tupo katika jimbo la Ukanda wa Dhahabu, ambapo wana media yao pia inaitwa Hope Media NGBF. Kumbuka tu fungua hiyo channel, YouTube channel, fanya kusubscribe ili tupate mlolongo wa mikutano mingine. Endelea kuwa pamoja na sisi.
Naomba usikilize kisa hiki ndugu, kisa cha kusikitisha sana, lakini kinakuhusu. Sikiliza kwa moyo wote, tumia lile sikio lako la siri, huwezi jua, huenda ukafaidika. Ilikuwepo familia moja iliyopatwa na mkasa mkubwa sana. Ndugu yao aliugua, wakampeleka kwa mganga, na bahati nzuri ugonjwa wake ukatambuliwa. Yule mganga akampa tiba kamili, lakini pia kumshauri kufuata masharti kadhaa ili kujiepusha na kuambukizwa tena. Ila kwa uzembe yule baba hakuyazingatia masharti yale kama alivyoagizwa naye mganga. Kisha kaugua tena na kurudishwa kwa mganga, na ikawa hivyo mara mbili, tatu hadi tano, ndipo kwa mara ya sita daktari akawatangazia
Akisema.
nina huzuni kuwatangazia leo kuwa ndugu yenu hataweza kupona tena. Hali halisi ni kwamba gonjwa lake limefika hatua ya kuizidi tiba nguvu.
Ya kiafya aliyopewa kwa uzembe, akawa akijirudisha kwa maambukizi na taratibu, ugonjwa kaielemea tiba, kwa hiyo hakuna tiba tena kwake, inasikitisha. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili tatu nne bado yupo anasamehe. Hebu tafakari hali yataweza kusamehewa tena. Ole wetu tusipojifunza jambo kwa kisa hiki. Hivyo ndivyo ilivyo kwetu sisi wanadamu, muda mwingi twazitubu dhambi zetu kwake Mungu mkuu, lakini kiuzembe baada ya kusamehewa tunajikuta tumejiangusha tena dhambini. Mara mbili tatu nne bado yupo anasamehe. Hebu tafakari hali yataweza kusamehewa tena. Ole wetu tusipojifunza jambo kwa kisa hiki.
Unapitaje mbele?
Fursa bado ipo ndugu yangu, yapasa kufanya maamuzi ya uhakika leo.
Yatupasa tufanye maamuzi leo. Semeni amina. Ndio ambao watu wanaupenda sana. Wewe unahisi ni wimbo gani? Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Watuimbie huo wimbo, si ndio? Mara baada ya hapo kuna kwaya Saki. Saki, mjiandae kuja na wimbo mmoja. Sifa kwa Bwana ndio wimbo ambao unakuja kwa sasa hivi. Mtazamaji, kama unajiunga na sisi, matangazo haya yanakujia kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato mjini kati Shinyanga. Na hapa kama unavyotazama ni waimbaji The Light Bearers kutoka Tanzania wanakuja na wimbo mmoja ambao miongoni umekuwa na viewers wengi sana hata YouTube ukiangalia ni zaidi ya milioni 2 na ukiingia katika YouTube channel yao ya The Light Bearers utaukuta huo wimbo, wanakuja na huo wimbo kwa sasa hivi. Endelea kubarikiwa na matangazo haya. Naitwa Yohana Benjamin, baki na sisi.
Sauti yangu yaimba sifa zako Bwana, kinywa changu chatangaza wema wako Bwana. Katika siku zangu za kuishi nimeshuhudia mambo mengi sana, mambo makuu sana ulionitendea, mambo makuu sana siwezi kueleza. Mkono wako ulinilinda nikiwa tumboni mwa mama, siku yangu ya kuzaliwa ilipofika nikawasili salama. E Bwana, pokea sifa zangu, nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa, Bwana, jina lako liinuliwe juu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana.
Nilivyo isingekuwa wewe Bwana, acha nishukuru. Asante, asante Mungu wangu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa Bwana, jina lako liinuliwe juu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa Bwana, jina lako liinuliwe juu.
Ipo siku nitaleta sifa kamili kwako, sifa zisizo kama za huku duniani, maana sifa za huku duniani zina kasoro nyingi nyingi sana. Siku nitatolewa hapa duniani, siku nitasimama mbele zako Bwana, sitakuwa na
Kinyongo tena, kwa ujasiri, ulimi wangu na maneno yake yote yatakuwa yametakasika.
nitasimama
Ajabu, nitaimba ajabu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa Bwana, jina lako liinuliwe juu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa Bwana, jina lako liinuliwe juu. Nina ipaza sauti yangu nikiimba sifa zako Bwana. Wastahili kuabudiwa Bwana, jina lako liinuliwe juu.
Sifa kwa Bwana. Asanteni sana The Light Bearers. Aha, Saki Saki. Aha. Makambi Shinyanga 2020. Sijasikia, nataka nisikie moto wenu. Makambi Shinyanga 2020. Mungu kwanza, tumika uheshimiwe na Bwana. Haya, tunaenda kwa Kisukuma. Makambi Shinyanga 20 20. Haya bwana, mmeshindwa hapo wakati nyinyi ni Wasukuma kabisa jamani. Sijasikia. Ha, Shinyanga 20 20. Tumamaga komeleji we na Mulungu. Asanteni sana.
Unaosema si mbali tutaeleza.
Si mbali tutaeleza. Haya, tubarikiwe na matangazo haya. Wanakuja na wimbo unaosema si mbali tutaeleza. Karibuni sana.
Maishani kama twajifurahisha, twacheza cheza na dhambi, muda si mbali tutaeleza yote, si mbali tutaeleza yote tunayoyafanya, matendo twajifurahisha, twacheza cheza na dhambi, muda yale udhanio ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Kumbuka ndugu mwenzangu, yote tunayoyasema, hata tuyafikirio huandikwa. Malaika wa mbinguni ni mashahidi wa kweli, habari zetu zote wazifahamu. Kumbuka ndugu mwenzangu, yote tunayoyasema, hata tuyafikirio huandikwa. Malaika wa mbinguni ni mashahidi wa kweli, habari zetu zote wazifahamu. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi. Mungu anayatambua matendo yako ndugu, hata yale udhaniyo ni ya sirini. Sigaili njia zako, umrudie Mwokozi, damu yake itakusafisha dhambi.
Moja na mengineyo. Kwa hiyo ni heshima kwa taifa letu ambalo viongozi wa taifa letu wanatufanyia.
Naona huku watu wanashangilia kwa shangwe sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa siku ya leo. Pendo, nakuomba usogee huku. Naona mgeni rasmi anaelekezwa na vijana hawa wa Pathfinder. Namna hiyo. Kinachoendelea hapa ni Vijana wanakuja hapo mbele.
Pita mbele yako. Mwendo pole, mwendo laka, walk twice.
Namna hiyo. Wanatoa heshima. Hatujui kinachoendelea.
Yes, wote mguu upande. Gusa, mguu upande. Gusa, vikosi. Pita mbele ya mgalasi. Mwendo pole, mwendo laka, walk twice.
Wanaenda mwendo wa pole.
Naam, bila shaka
Angalia usije ukakanyagwa. Mwendo wa pole, ila najua kutakuwa na aina mbili za gwaride, mwendo wa pole na mwendo wa haraka.
na mwendo wa haraka.
Kwa hiyo tuanze kuona mwendo wa pole kwanza kwa mgeni rasmi kwa siku ya leo.
Naam, nafikiri ni jambo la kusubiri na kuona nini kinaendelea mahali hapa.
Mtazamaji wa Star TV na Star Region, matangazo haya yanakujia hapa. Kama unavyotazama sasa hivi ni mapokezi ya mgeni mkuu wa wilaya hapa Shinyanga, na wanaenda kumpa heshima kwa mwendo wa pole. Jamani, tutoe amina kubwa. Namna hiyo. Mgeni rasmi anapotazama hivyo ni gwaride la vijana wa kanisa la Waadventista wa Sabato Pathfinder. Natoa heshima namna hiyo. Pendo, ulishawahi kufanya hiki kitu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nilishawahi kufanya, na moja ya mambo ambayo tunajivunia katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato, vitu hivi vinafundishwa ni tofauti na makanisa mengine. Sijawahi kushuhudia katika madhehebu mengine wakifanya hivi vitu. Kwa hiyo ni neema ya pekee ambayo tumeipata katika kanisa letu.
Amina sana. Sasa unaenda mwendo wa haraka. Heshima ya unaenda kutoa heshima kwa mwendo wa haraka.
Namna hiyo.
Hiyo wanaimudu sana. Matangazo haya pia yapo kupitia YouTube channel ya Hope Media NGBF, bila kusahau Hope Media SNC, yanakuja kupitia hapa Shinyanga. Safi sana. Bila kusahau The Light Bearers wapo live kupitia Instagram, lakini YouTube channel ya The Light Bearers utakuta kwa uzuri kabisa. Wadada sasa, hebu uona Pendo, ona hapo. Safi, simple.
Na itabidi baada ya hawa utupe mfano. Si uliwahi kufanya?
Nitatoa mfano mimi.
Na itabidi utupe mfano
Nitatoa mfano. Nazimudu sana hizi.
na ufanye kama wanavyofanya kweli.
Nitafanya. Na hebu tuwasikilize hapa waongozaji wetu.
Bwana! Simama! Joto, geuka!
Namna hiyo.
Wimbo wa taifa. Moja,
Naenda kuimba wimbo wa taifa, tusimame wote.
mbili, tatu.
Sasa wanarudi kwenye meza kuu.
Wote mguu pande, gusa, mguu pande, gusa.
Naam, vijana wanatoka nadhani.
Bila shaka.
Kwa mwendo wa haraka nadhani. Brass band naomba mtupe, sijui kinaendelea nini, maana naona watu wanatekewa hivyo.
Bila shaka nafikiri ni kila kiongozi wa kundi anaenda kutoa kundi lake, kwa maana ya kwamba vikosi vinatoka.
Ndio. Ndio. Unajua mimi ni master guide mafunzoni. Kwa hiyo hizi huwa nazimudu mno.
Ulianza lini?
Unajua ukiwa kanisani lazima upitie vyama hivyo. Kuna Adventurer, kuna Pathfinder, kuna mabalozi, kuna YA. Kwa hiyo mimi vigezo na masharti vyote vimezingatiwa, ila sijapewa pini tu ile ya master guide.
Kwa hiyo unataka kusema kwa sasa unachukua ile kozi ya msingi,
Yes, zote hizo ninazo.
na katika yale mafundisho ya kozi ya msingi umefikia hatua gani?
Sasa mpaka nikaone kwenye nani. Ngoja kwanza.
Hapana, hapana, sio kweli.
Ndio. Namna hiyo jamani, ndio sherehe kwa siku ya leo. Tunaondoka namna hiyo jamani. Makambi makomi ya bele, makomi ya bele. Naam. Ndio, naam, vijana hivyo sasa nadhani wanaenda kutoa heshima ya mwisho. Hii ni zigzag kama sikosei. Mzee unasemaje? Kwamba unasema? Haya, asante. Asanteni sana. Hiyo ni zigzag part 1 kama sikosei. Hizo ni program. Jamani wapi Amina? Yes. Naam, na wanatoka namna hiyo. Kama wanarudi kumbe wanaenda.
Mheshimiwa, tunakukaribisha sana hapa Shinyanga mjini na Mungu akubariki sana katika majukumu na utendaji wako ulio nao. Lakini pia tunaye mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga. Mwenyekiti wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga ina viongozi wa madhehebu mbalimbali, na mimi nikiwa sehemu ya hiyo kamati. Ninashukuru sana kwa heshima ya pekee sana kumtambulisha Shehe Barilusa Hamisi. Yeye ni kiongozi wa, ndiye mwenyekiti wetu wa amani. Shehe, ni kuombe usimame na umma huu waweze kukuona. Karibu sana. Huyu ni kiongozi na ni mwenyekiti wetu, na tunabarikiwa namna ambavyo tunashirikiana naye. Mungu wetu aendelee kutukuza na kumtumia kwa namna ambavyo anaendelea kuweka amani tukishirikiana. Kamati hii ya amani ina watu 10, viongozi wa madhehebu mbalimbali. Wako wa Katoliki, wako wa madhehebu mbalimbali, lakini wako Waislamu, wako wa Sabato. Na kwa hivyo sisi tunafanya kazi kwa umoja wetu kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudhibitiwa na jina la Bwana linaendelea kutukuzwa. Lakini mwingine tuliye naye ni Sheikh Halfani Ari. Sheikh Halfani Ari yeye ni mmoja wa wajumbe wa kamati ya amani mkoa na ni katibu msaidizi wa kamati ya amani mkoa wa Shinyanga. Shehe, ni kuombe uwasalimie hata kuwapungia mkono umma huu. Jamani, mnasemaje kwa viongozi wetu hawa? Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini basi kipekee sana nimtambulishe kiongozi wetu wa kazi. Kiongozi wetu wa kazi wa jimbo letu. Yeye anaongoza jimbo hili kubwa lenye mikoa miwili, Geita na wilaya ya Sengerema pamoja na Buchosa, lakini pia anaongoza mkoa wote wa Shinyanga. Yeye anaitwa mchungaji, ngoja ninywe maji maana ukimtangaza. Yeye anaitwa mchungaji Enoch Marwa Sando. Yeye ndiye kiongozi wetu wa kazi, na tunashukuru, tunabarikiwa kwa kuwa naye, na kwa kweli amekuwa msaada mkubwa.
Ndiye ambaye amekuwa akifanya huduma hii katika siku hizi zote 8 akisaidiana na wachungaji. Naomba wachungaji msimame, baadaye atatukaribishia mgeni wetu Baba Askofu baadaye. Wachungaji Lazaro Mbogo, naomba usimame. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya mgeni wetu huu? Lakini pia tunaye mchungaji kutoka Kahama, naomba usimame. Mchungaji Mbaga. Tunaye mchungaji Emmanuel Magai, tafadhali mchungaji. Hawa ndio wamekuwa wakufunzi katika sherehe hii. Tumekuwa na vipindi mbalimbali tukijifunza habari ya ndoa, tukijifunza namna ya kusimamia ndoa zetu, lakini tukijifunza kuleta amani. Mwenyekiti wetu wa amani mkoa, hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa kuhakikisha kwamba ndoa zinatengenezwa vizuri, watu wanamheshimu Mungu. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa, lakini pia neno la Mungu likifundishwa na mchungaji na mwenyekiti wetu mchungaji Enoch Sando.
Ni heri kumcha Bwana
Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutukusanya siku hii ya leo kwa ajili ya hitimisho muhimu la sikukuu hizi za vibanda kama ilivyoelezwa katika risala ambayo imesomwa kwa uzuri kabisa na mchungaji John Joram Kilinda. Kipekee kabisa kwa niaba ya kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza ukanda wa dhahabu, nipende kukushukuru sana kwa kujali kuja kushiriki nasi katika hitimisho la ibada hii ya sikukuu za vibanda. Lakini kabla sija kukaribisha uweze kusalimia umma wa watakatifu wa Bwana hawa waliokusanyika hapa siku ya leo, nipende kabisa kushukuru viongozi wa amani katika mkoa wetu wa Shinyanga ambao wako hapa pamoja nasi. Tunawashukuru na tunawakaribisha sana katika ibada yetu siku hii ya leo. Baada ya kusema hayo, nipende kuchukua nafasi hii kwa heshima kubwa kukukaribisha mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Anamringi Macha, mkuu wa wilaya Kahama, kwa niaba ya mkuu wa mkoa kuja kutusalimu, lakini pia kuwa na machache ya kusema katika mkutano huu na mara baada ya nasaha zake, kwa sababu amekuja katika hitimisho la program hizi za ibada katika makambi yetu. Basi tutakuwa tukiingia katika maombi maalum ya kuombea taifa letu, kumwombea Mheshimiwa Rais Magufuli, lakini pia kuomba kwa ajili ya amani tunapoelekea katika zoezi la uchaguzi katika taifa letu. Mheshimiwa Anamringi Macha, karibu sana uzungumze na waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Shinyanga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Asalamu alaikum. Baba Askofu wa jimbo letu hili la kanisa la Waadventisti wa Sabato, mwenyekiti wa kamati ya amani ya mkoa wetu, viongozi wote wa dini na madhehebu mbalimbali ambao mmefika hapa, wazee wa kanisa, wageni wote waalikwa na washiriki wa siku hii ya leo ambayo ni siku ya kuhitimisha makambi yetu haya kama ilivyoelezwa. Kwanza naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia na akatupa uhai na hata ikatuwezesha sisi kuwepo hapa siku hii ya leo. Jina la Bwana litukuzwe. Binafsi mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu leo nimepata tena nafasi ya kushiriki kazi kubwa ama tendo kubwa la shughuli za kanisa la Waadventisti wa Sabato, kwa sababu nafikiri umma mkubwa tena kama huu tulikuwa nao na baba askofu na wachungaji wengine, tena na wachungaji wengine wengi sana kutoka nje ya nchi kwa ajili ya ushughuli iliyofanyika kule Kahama. Na kwa hiyo wakati ule nikapata nafasi tena ya kushiriki kusali pamoja na nyie. Na kwa hiyo naamini sana shughuli zangu za utendaji kazi na nyie katika maombi mnayo nafasi kubwa, na kwa hiyo mimi ninawashukuruni na nasema asante sana. Labda nianze kwa kusema kwamba alipokuja mchungaji hapa, jina lilimpa shida kidogo kulitamka, na bahati nzuri jina hili huwa linawapa shida watu wengi. Basi kwa sababu nawapa shida, itoshe tu kusema Macha, Lakini jina langu ninaitwa Anamringi. Ni jina la kabila la Kichaga ambalo maana yake kwa Kichaga ana maana yake ni shukuru, na kwa Kichaga Mringi maana yake ni Mungu. Na kwa hiyo jina langu ukipenda kuliita kwa Kiswahili ili usikosekosee kwa Kichaga, basi utaniita Shukuru Mungu. Ndilo jina la maana ya Anamringi, kwa Kiswahili ni shukuru Mungu. Kwa hiyo pengine niliweke sawa hivyo. Lakini la pili, nianze kwa kusema kwamba ni kweli na tunashukuru sana kwa kumwalika mkuu wa mkoa wa Shinyanga aje hapa kwa ajili ya kuhitimisha siku hii ya makambi. Lakini mkuu wa mkoa amenituma nije hapa kwa niaba yake, ama nimwakilishe hapa kwa sababu yeye kwa wakati huu yupo Dodoma na ametakiwa kule kwa shughuli za kikazi, na kwa hiyo akaniambia nifike hapa kwa niaba yake. Na kwa hiyo ninaomba mupokee salamu za dhati kabisa kutoka kwa mama yetu Mama Zainab Telack, ambaye alipenda sana ashirikiane na nyie, lakini kwa sababu zote ni shughuli za kulijenga taifa, ni shughuli za kumtumikia Mungu, ni shughuli za kuhakikisha nchi inaendelea kuishi kwa amani, basi akaniambia au akanielekeza nifike hapa nimwakilishe. Na kwa hiyo naomba sana mupokee salamu kutoka kwa mkuu wetu wa mkoa ambaye anajua na amepokea mwaliko wenu, lakini akiomba radhi kwa kutokufika yeye mwenyewe binafsi. Labda ningependa nianze kwa kusema kwamba serikali yetu na katiba yetu bado na inaendelea kutoa uhuru wa kuabudu na uhuru wa waumini wa dini zote kuabudu. Na katika misingi hiyo ambayo nilikuwa ninasema, ndiyo sababu sisi wote tuko hapa, ndiyo sababu wote tumeweza kuweka makambi haya hapa. Ninaamini kuna maeneo mengine ya dunia kukusanyika namna hii na kufanya shughuli zao kwa namna hii sio jambo rahisi, lakini sisi tunapaswa kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa kutupatia serikali ambayo katiba yake inatoa uhuru wa kumwabudu Mungu kila mtu kwa dini yake. Lakini sio hilo tu, katika kumwabudu Mungu kila mtu kwa dini yake, kutuwezesha sisi wa Tanzania kuthamini dini ya kila mmoja wetu. Tunathamini dini ya kila mmoja wetu, na ushahidi wa kutosha, hata mkiangalia huku mbele, ukaaji wetu unaonyesha ni jinsi gani wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu na tunathamini dini ya kila mmoja wetu, tukijua kabisa dini hiyo ni njia ya kumkuta Mungu mmoja tunayemwabudu. Kwa sababu ukiangalia picha ya pale mbele sio picha inayowezekana katika maeneo mengine ya dunia, lakini ukaaji huu hapa unatuonyesha sisi tu wamoja na sisi tu wana wa Mungu, na kupitia sala zetu Mungu anazidi kulibariki taifa letu. Katika kusema hayo, ni vizuri vile vile kuongelea lile swala lililotokana na risala hapa kwamba uhuru wa kuabudu. Kwa kweli hili neno uhuru wa kuabudu lilivyotajwa na msoma risala nilishtuka kidogo, kwa sababu si sahihi wala haitakiwi kabisa mwananchi wa Tanzania akakwazwa kwa namna yoyote katika kuabudu. Na kwa maana katiba yetu inatoa uhuru huo na inasema uhuru huo upo alomradi hatuvunji sheria. Udhaifu unaoweza kutokea na ambao nataka niseme si mkubwa, lakini hata kama ni mdogo tukiuacha unaweza kuwa mkubwa. Ni vizuri tukaanza kuutafutia ufumbuzi.
Na sisi tuanzie na mkoa Shinyanga ambao tuna mamlaka nao. Mimi kama sehemu ile ya wilaya yangu ya Kahama, naomba hilo nilibebe, kwa maana ya kwamba nitaendelea kushirikiana na viongozi wangu wa dini ili tuone ni maeneo yapi, kwa sababu si utaratibu, lakini ni namna ya kupanga na kuona tunatekeleza na kutafakari vyema katiba yetu bila ya kuwakwaza waumini na wala bila ya kuvunja sheria. Na halafu hili nalo nitalifikisha kwa mkuu wa mkoa ili tuanzie hapa kuona ni mahala gani kwa mtu mmoja mmoja au kwa taasisi moja moja. Nasema hivyo kwa sababu hili si jambo lililokwisha kuwa Waingereza wanasema common kwa watu wote, isipokuwa inawezekana kuna visehemu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kuwa ni vya kukwaza, na si kwa kanisa letu la Waadventisti tu, hata kwa wenzetu Waislamu, hata kwa madhehebu mengine, tunao wajibu wa kuangalia tusione utekelezaji wa shughuli zetu unakwaza uhuru wa kuabudu bila ya sababu. Na naamini kabisa hili tutaliweza, na nitalifikisha kwa mkuu wa mkoa aliye na mamlaka ya mkoa, lakini mimi niliye na mamlaka ya wilaya nataka niwaambie nitatoka nalo, na nitataka nikutane na wenzangu viongozi wa dini ili tuweze kutambua vile visehemu vidogo vidogo na vichache vichache ambavyo vitataka kuonyesha kusababisha au kuleta mizizi ambayo pengine itaanza kutukwaza, kwa sababu uhuru wa kuabudu ni uhuru wa kikatiba. Vivyo hivyo kama hii kunyimwa uhuru wa kushiriki, hili nalo kidogo ni changamoto kwangu, kwa sababu si ruhusa ama si vyema kwa uongozi wowote kwa namna yoyote kumnyima mtu kushiriki shughuli za kuabudu. Alumradi tu tuangalie humu katikati zile taratibu na utekelezaji wake hauendi kinyume na sheria. Lakini mambo mengine niwaambieni ndugu zangu, kwa nini sheria zipo? Sheria zinakuwepo katika vitabu hivi. Kuna maandiko yanasema tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. Mkiwa na vitu hivyo, sheria haina nafasi. Na kwa hiyo hata katika yale maeneo yetu ya kazi tunatakiwa tuwe na upendo, tunatakiwa tuwe na uvumilivu. Vyote hivyo vikiwepo katika maeneo ya kazi, sheria hizi hazitatupa shida. Kuna watu wanataka kuja kushiriki makambi, pengine wakati huo ni shughuli za kazi. Ninataka niseme katika lile eneo pakiwepo na upendo na uvumilivu, shughuli zote hizi zitafanyika kwa sababu zina manufaa kabisa kwa taifa letu. Hili nitalichukua na tutaendelea kulifanyia kazi, kwa sababu si changamoto iliyokwisha ota mizizi, lakini tusitake tukasubiri ikaota mizizi. Kubwa kuliko yote ni upendo na uvumilivu. Utaweka sheria pembeni, shughuli zote zenye manufaa kwa ajili ya nchi yetu zitaendelea. Ningependa tuchukue nafasi hii tumshukuru Mungu kwa wakati huu ambaye ametuepusha na janga la maambukizi ya virusi vya korona. Ni jambo tunalotakiwa tulifahamu tunapokuwa hapa, kwa sababu katika dunia na hata hapa Afrika, hata hapa Afrika Mashariki, kuna maeneo ambayo watu hawajaweza kukaa hivi. Kuna maeneo ambayo shule bado zimefungwa na zingine zinafikirika kufunguliwa mwaka ujao. Kuna maeneo ambayo makanisa na misikiti bado vimefungwa. Kuna nchi ambazo zimeunda kamati ya kujadili kama wafungue misikiti na makanisa au wasifungue. Tunamshukuru Mungu, tangu janga hili limeanza, sisi hatukufunga makanisa wala hatukufunga misikiti. Jambo la kumshukuru Mungu na kushukuru maono ya rais wetu, lakini na viongozi wetu wa dini.
Ninamkumbuka moja ya maelezo aliyowahi kutoa Mheshimiwa Rais, alisema kama ikitokea kuna misikiti ama makanisa ambao viongozi wao wanaona ni vizuri kufunga, wao waache makanisa hayo na misikiti wazi, waumini wanaojua kwamba wokovu wao utatoka kwa Mungu, uponyaji wao uko kwa Mungu, wataenda kule makanisani na msikitini. Na ni katika hali hiyo tumefikia hatua hii ambayo tunaendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Makambi kama haya na makongamano Mheshimiwa Rais aliyahudhuria, lakini aliyahudhuria kwa njia ya video, na kuna makambi yalifanyika kule Dar es Salaam na akawahutubia na kuongea na waumini. Na neno ambalo Mheshimiwa Rais alilisoma siku chache zilizopita, na mimi naomba nilisome, linatoka Yeremia 33 mstari wa 3. Hili neno wiki mbili zilizopita lilisoma na Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kiongozi wetu, na alilisoma kwa waumini wa kanisa waliokuwa katika kongamano. Na inapofikia rais anaiongoza nchi kwa kutumia vitabu vitakatifu, tujue ushindi huo ni wetu sisi wa Kristo, ni wetu sisi Waislamu, na kwamba rais huyo ameielewa kazi inayofanywa na kanisa na kazi inayofanywa na misikiti imekuwa ni suluhisho la magonjwa, ni suluhisho la mambo mengi. Anasema hivi: niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hilo ni neno alilolisoma Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika makongamano ya namna hii, akielezea kwamba wakati huu wa maambukizi ya corona, virusi vya corona, yeye na sisi viongozi wetu wa dini waliona jambo namna ya kuondokana ama namna suluhu ya kupata ahueni, suluhu ya uponyaji ni kumwita Mungu, na tukimwita Mungu atatupa mambo magumu tusiyoyajua. Sasa mtu anasema mambo magumu tusiyoyajua ni yapi? Mambo magumu tusiyoyajua ni haya sasa ambayo hatukuamini sisi tungeweza kukaa hapa wakati ule maambukizi haya yalipoanza kujitokeza. Na kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kushukuru viongozi wetu wa dini, na ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa jinsi alivyotuongoza kwa ushupavu. Lakini mimi niseme kwamba kuwepo kwetu hapa kunatokana namna ya kumwita Mungu inahitaji tuwe na imani iliyo thabiti, tusiwe na mashaka mashaka. Najua kinachotupa shida ni kuamini kama Mungu anaweza au hawezi. Ukishafika kutafakari Mungu anaweza au hawezi, hayo unayofikiri hayatawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tunapaswa tuhakikishe kwamba Mungu anaweza na ameweza kweli. Kuna watu wanaweza kufikiri kwamba maambukizi haya kwetu hayakutuletea madhara makubwa. Maambukizi haya bado sisi tunaweza kufanya shughuli nyingi tukafikiri kwamba hili ni nje ya Mungu. Hapana, tuone kama haya ndiyo maajabu ama ndiyo upendo wa Mungu kwetu. Hebu nilimwomba Baba Askofu na wachungaji wanisaidie tu kusoma Luka 17:6. Luka 17 mstari wa 6. Luka 17 mstari wa 6. Leo si siku ya makambi, na kwa hiyo tusome, au sio? Tusome yale ambayo yanatuondoa hapa yakiwa yametuweka haya. Kama umepata njoo tu usomee hapa, hata hapa mbele kwenye hii microphone. Unajua mahali ambapo watu wa Mungu wapo na shetani anazunguka zunguka hapo, ndio anazungukia zungukia hizi microphone, lakini atashindwa. Karibu Luka 17 mstari wa 6. Tutasoma mistari minne tu, alafu mwingine atutafutie Marko 9:23. Haya, karibu 17:6.
Imeandikwa, Bwana akasema, kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mngeuambia mkuyu huu ng'oka ukapandwe baharini, nao ungewatii.
Kama tungekuwa na imani tungeung'oa mkuyu kutoka sehemu moja ukapandwe wapi? Ukapandwe baharini. Sasa mimi nafikiri moja ya mkuyu ambayo imekuja katika nchi hii ni maambukizi ya virusi vya korona. Kwa sababu ya imani zetu tunaamini sasa virusi vya korona viko wapi? Viko baharini.
Tunamshukuru kiongozi wetu wa serikali, mkuu wa wilaya, kwa nasaha zake na maelekezo ya maana ya kina kabisa ambayo yametolewa hapa. Naamini kila mmoja wetu amebarikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Kanisa mnasemaje? Mheshimiwa, asante sana. Baada ya hapo tunaingia katika dua na sala. Shehe wangu mwenyekiti wa amani, karibu. Karibu sana. Shehe ni mwenyekiti wa amani mkoa wa Shinyanga. Karibu sana.
Kuna salamu ambayo Mheshimiwa Mchungaji Kilinda katika vikao vyetu aliwahi kutufahamisha umuhimu wa salamu ya Shalom. Shalom. Sasa na mimi nasema shalom. Neno shalom kwa lugha hiyo, kwa lugha ya Kiarabu ni salamu. Shalom kwa maana nini? Salamu. Na salamu maana yake ni nini? Ni amani. Kwa hiyo tunatakiana amani katika hili. Jambo la pili, kabla sijafanya maombi yangu, kawaida mtu anapoomba kwa sisi Waswahili na anayeombwa anapotoa, muombaji huwa anafanya nini? Anapokea. Sasa nitakuombeni wote msimame na mnyanyue mikono kupokea hilo tunalomwomba Mwenyezi Mungu. Tunyanyue mikono, ishara ya kupokea kile tunachomuomba Mwenyezi Mungu. Tunaanza kumwomba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, aliyeumba vilivyopo duniani vinavyoonekana na visivyoonekana, aliyeumba kwa utashi wake, hakuna yoyote aliyomtaka ushauri katika kuumba kwake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sifa yake ya uumbaji na uwezo wake alilinde taifa letu la Tanzania na pia aulinde mkoa wetu wa Shinyanga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu adumishe amani na upendo kwa wakazi wote wa Tanzania na mkoa wetu wa Shinyanga. Pia tunamuomba Mwenyezi Mungu amlinde Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi aliyompa. Basi tunamuomba amuongezee uwezo wa kuweza kufanya hilo alilompa kwa ajili yetu. Lakini pia tunamuomba Mwenyezi Mungu, kutokana na mwaka huu kuwa ni mwaka wa uchaguzi, tunamuomba Mwenyezi Mungu tusishuhudie yale ambayo tunayashuhudia katika mataifa mengine yanayotokana na uchaguzi kwa madhara watu kupoteza maisha na kupata ulemavu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie uchaguzi wetu uwe ni uchaguzi wenye amani na utulivu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kura zitoe haki kwa kupata viongozi walio bora. Tunamuomba Mwenyezi Mungu katika hili ajalie tupate viongozi bora wenye huruma na Watanzania. Tunaomba haya na kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu. Baada ya kusema haya, Mungu atubariki. Asanteni sana.
Baada ya sala hiyo ni muombe sasa mwenyekiti wetu na kiongozi wetu Askofu, karibu kwa ajili ya maombi.
Heshima mbele za Mungu, kama alivyoomba shehe, niwaalike wote tusimame. Na sasa tutainamisha vichwa vyetu, tutafumba macho yetu. Tunakuja mbele zako katika jina la Yesu mchana huu wa leo, tukishukuru kwa ajili ya fursa ambayo umetupa tuweze kukusanyika na katika kipindi hiki kupata nafasi ya kuzileta dua na sala za mioyo yetu mbele zako. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya viongozi wetu wa serikali. Kipekee kabisa tunashukuru kwa ajili ya viongozi wa serikali yetu ya mkoa. Tunashukuru kwa ajili ya mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Macha ambaye yuko hapa kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa. Kwa kuomba hivi Mungu, tunaomba mkoa wetu ukazidi kubarikiwa kuwa na amani, mafanikio na ushindi mkubwa. Tunashukuru hata kwa viongozi wa amani ya mkoa, mashehe wetu walioko hapa, endelea kuwanyoshea mkono wa baraka na kuwatimizia haja za mioyo yao. Mungu, kusudi letu la kuwa na maombi haya ni kuomba kwa ajili ya taifa letu. Taifa letu linahitaji amani, na kwa sababu ya amani taifa letu limekuwa na sifa katika kona zote za ulimwengu. Tumeshuhudia amani katika vipindi mbalimbali, tunashuhudia amani hata sasa. Hata wakati wa janga la korona, Mungu, amani imeendelea kudumu katika taifa letu. Tunaona nchi zingine bado hata vyuo havijafunguliwa, mashule hayajafunguliwa, bado watu wako ndani. Lakini sisi tazama jinsi tulivyokusanyika. Watoto wamerudi shule, wanafunzi wamerudi vyuoni, tunaendelea na kazi kama kawaida, kana kwamba hapajawahi kuwepo na korona. Hiyo nayo ni ishara ya amani. Jina lako litukuzwe. Na kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa zawadi ya kutupatia rais mwenye maono, mchapakazi, mpenda watu, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Tunakushukuru kwa sababu ya wasaidizi wake wote, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Asante kwa ajili ya viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao Mungu wameungana kwa pamoja kuliitia jina lako. Mheshimiwa Rais amekuwa akitangaza kukutanguliza wewe Baba, kwa tendo hilo na wewe umeamua kumbariki kwa kujibu maombi ya taifa letu. Baba, jina lako litukuzwe sana. Endelea kumlinda na kumtunza pamoja na wasaidizi wake wote, ili taifa letu liendelee kuwa taifa la amani, taifa lenye maendeleo makubwa. Hata hivyo, Mungu, tunakushukuru kwa sababu hivi karibuni tangazo lilitoka ya kwamba Tanzania imeingia miongoni mwa nchi za uchumi wa kati. Hilo nalo tunasema jina lako litukuzwe. Sasa Mungu wa mbinguni, endelea kumbariki mtumishi wako Mheshimiwa Rais Magufuli ili kuendelea kuliongoza taifa hili kwenda kule wewe unakotaka. Tunamwombea afya, tunamwombea amani, tunamwombea hekima, tunamwombea Mungu uwezo zaidi katika kuliongoza taifa letu. Lakini tukimwombea hivi, tunaombea wasaidizi wake wote, tukiuombea mkoa wetu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na wilaya zote, Mheshimiwa Macha ambaye ametoka Kahama yuko hapa kwa niaba yake. Mungu wabariki sana na viongozi mbalimbali wa serikali, wa vyama na dini zote na madhehebu zote katika mkoa wetu. Mkoa wa Shinyanga uende juu katika maendeleo, amani ikadumishwe kila mahali na jina lako lipate kutukuzwa. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu hivi tunapoelekea uchaguzi mkuu katika taifa letu, tunaomba dumisha amani. Baba, tunaomba dumisha mshikamano. Ongoza Mungu wananchi wa Tanzania kuchagua viongozi wale wewe unaotaka, ili taifa letu liendelee kuwa taifa lenye umoja, amani, mshikamano na maendeleo, ili kwamba mazingira yaweze kutengenezwa ya amani na kazi yako isonge mbele, injili ipate kuhubiriwa, watu wawekwe huru, wakiandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu Utaongoza basi taratibu zote za uchaguzi ziweze kutendeka kwa uhuru, kwa amani, kwa haki, kwa utukufu mwingi wa jina lako. Na kwa sababu hiyo, Mungu wa mbinguni, tunaomba sana, tunaomba sana kwamba viongozi wetu hawa wa serikali uwafanye vyombo vya amani katikati ya jamii, uwafanye vyombo vya baraka na sio laana, uwafanye kuwa chanzo cha upendo palipo na chuki, uwafanye kuwa chanzo cha kuelewana palipo na kufarakana, uwafanye kuwa chanzo cha kusameheana palipo na kuumizana, uwafanye kuwa chanzo cha imani palipo na mashaka, uwafanye kuwa chanzo cha tumaini palipo na kukata tamaa, uwafanye kuwa chanzo cha nuru palipo na giza, uwafanye kuwa chanzo cha furaha palipo na huzuni. Wabariki viongozi wetu katika taifa letu kwa jina la Yesu Kristo, amen.